Naam, tumepata fursa ya kutembelea eneo lenyewe ambalo limeathirika mtazamaji, na kama ambavyo unashuhudia nyumba yangu kuna nyumba ambayo imekumbwa na mafuriko, na unaweza ukajiuliza kwamba watu hawa sasa wanawezaje kutoka ama kuingia katika nyumba yao, na yote hii ni athari ambayo imeelezwa kwamba imesababishwa na ukosefu wa mitaro, huku baadhi ya iliyokuwepo hapo mwanzo ikikosa ufanisi wa kupitisha maji kutokana na kwamba sasa imeziba na wazibuaji wameshindwa kuizibua mitaro hiyo. Lakini tumezungumza na mzee Salim Rashidi, mmoja kati ya wakazi wa maeneo haya ambaye ana muda mrefu tangu amehamia hapa, tangu miaka ya 60, na ametupa historia kwa ufupi tu kwamba eneo hili asili yake ni maji, kwa sababu miaka ya nyuma wanasema Kijitonyama walikuwa kilima mpunga maeneo haya. Anatuambia sasa kwamba pengine sababu hii inawaathiri vipi ya uwepo wa maji haya ambayo yametuhama.
Eneo hili ilikuwa toka wakati ilikuwa tuna mifereji, ilikuwa maji yanakwenda moja kwa moja. Lakini ilipokuja barabara, mifereji yote imefungwa. Sasa imekuwa mahali pa kwenda maji hakuna, lazima yasambaa kwenye majumba ya watu.
Na sasa ni nini mnachokiomba je kwa serikali?
Sasa naomba kwenye serikali watuwekee mifereji hii, maanake tutoke na adha hii ya maji. Maanake hatulali mbu mpaka ndani siku zote za wakati tulionao. Kama unavyoona tabu tulionao hii hapa.
Lakini pia tumezungumza na baadhi ya wananchi wa maeneo haya, akiwemo mjumbe wa serikali ya mtaa wa Senegal ambaye yeye anasema kwamba uwepo wa maji haya pia kunasababishwa na mvutano uliopo baina ya wakazi wa maeneo haya, kwa sababu wakazi wanavutana wakidai kwamba kila mmoja anahitaji kuzibua maji ayapeleke uelekeo anaohitaji yeye, na hivyo basi kuongeza ugumu katika uondoaji wa maji haya ambayo yanaelezwa kuwa ni kero kwa wakazi hawa.
Adha ya maji kwa kweli inatuathiri sana, kwa sababu kwanza sisi wenyewe majirani kwa majirani tunagombana kwa ajili ya maji. Huyu anataka kufungulia maji aende huku na huyu anataka kufungulia maji aende huku. Huyu anaziba maji huku yasiende, wakati huko ndo kuna njia ya kwenda maji. Lakini mtu anaziba maji kule asifanye nini? Yasiende. Kwa hiyo anapoziba maji kule yasiende, anabaki maji yamesimama sehemu moja.
Sasa tulionayo mafuriko ndo kama hivi hapa, tuko dukani petu tunafanya biashara, waiona na wateja wanakuja wakiruka maji, hali sio mzuri kutokana na kipindi hichi cha mafuriko, mvua, kipindupindu kwa wingi. Tunaomba serikali ituwekee mazingira haraka sana, barabara matatizo yaishe ili tufanye kazi yetu kwa ufasaha zaidi.
Ni nyuma yangu ni barabara hii ya Kijitonyama kwenda Makumbusho, kama ambavyo nashuhudia imekamilika mtazamaji vizuri kabisa, lengo likiwa ni kusaidia wananchi. Lakini wajengaji pengine wamesahau, tuwakumbushe, barabara hii haina mitalo. Athari yake kubwa ni kama maji unavyoshuhudia katika nyumba za majirani. Kutoka hapa eneo la Kijitonyama, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.